Karibu katika The Talk to God, na leo ni wakati mwingine tena tunakutana katika hadithi ya 36, Ndama ya Dhahabu. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 3031 35. Ndama ya Dhahabu. Karibu sana. Mama we, sasa watu hawa wanafanya nini tena jamani? Wanamwabudu ndama. Kwa nini wanafanya hivyo? Basi Musa alipokawia mlimani, watu walisema kwamba hatujui yaliyompata Musa huko milimani, basi na tujifanyie Mungu wetu wa sanamu tumwabudu, ili aweze kututoa katika nchi hii. Vema, Haruni ndugu yake Musa alisema, vueni pete zenu za dhahabu masikioni mwenu mniletee. Haruni anaziyeyusha na kufanya ndama ya dhahabu. Kisha watu wanasema kwamba huyu ndiye Mungu wetu aliyetutoa katika Misri. Halafu Waisraeli wanafanya karamu kubwa na kuiabudu ndama hiyo ya dhahabu. Yehova anapoona hayo anakasirika sana. Anamwambia Musa kwamba fanya haraka ushuke huko chini mlimani. Watu wanafanya vibaya mno, wamesahau sheria zangu na wanaabudu ndama ya dhahabu. Musa anashuka haraka kutoka milimani na anakaribia chini na anaona kwamba watu wanaimba na kucheza wakiizunguka ndama ya dhahabu. Musa anakasirika sana hata anayatupa chini mabamba mawili ya mawe yenye kuandikwa sheria zile 10 za Mungu, nayo anayavunja-vunja. Kisha anachukua ndama ya dhahabu na kuiyeyusha kabisa, halafu anaisaga kuwa unga. Watu wanafanya jambo baya sana. Musa anawaambia wanaume kati yao wachukue panga zao. Wale watu wabaya walioiabudu ndama ya dhahabu lazima wafe. Musa anasema. Basi wanaume hao wanawaua watu 3,000. Hii inatupasa kuamini kwamba Yehova pekee ndiyo aipasaye kuabudiwa na wala siyo miungu ya uongo. Basi tukirejea katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 32 aya ya kwanza mpaka 35, nayo inaeleza zaidi. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, tujifanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya ile sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao akasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako walioko katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyoiamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama, ni watu wenye shingo ngumu, Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowatoa kutoka katika nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu, ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ughairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni. Tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, na watairithi milele. Na Bwana akaghairi ule uovu aliosema ya kwamba atawatenda watu wake. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita maragoni. Akasema, hiyo sio sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao ndizo ninazozisikia mimi. Hata alipoyakaribia marago, akaiona ile ndama na ile michezo. Hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Akaitwaa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi, akainyunyiza juu ya maji, akanywesha wana wa Israeli. Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanya nini hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao? Haruni akasema, hasira ya Bwana Mungu wangu isiwake. Wewe unawajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya, maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu. Kwa maana mtu huyo Musa aliyetoka katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Nikawaambia, mtu yeyote aliye na dhahabu na aivunje. Basi wakanipa, nami nikaitupa ndani ya moto, akatoka ndama huyu. Basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao. Ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake, akapige huko na huko toka mlango hata mlango kati ya marago, akamchinje kila mtu ndugu yake, na kila mtu mwenziwe, na kila mtu jirani yake. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu 3,000. Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mtenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa, ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, unifute na kusii katika kitabu chako ulichoandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekwambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia. Pamoja na hayo, siku nitakayowajilia nitawapitiliza kwa ajili ya dhambi yao. Bwana akawapiga hao watu kwa walivyoifanya ile ndama ambayo Haruni aliifanya. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 36, Ndama ya Dhahabu. Nikusihi tu usikose kufuatilia hadithi ya 37 katika The Talk to God kupitia kitabu takatifu cha Biblia. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 3031 35. Lakini kumbuka, dunia hii ni ya Mungu na apasaye kuabudiwa ni yeye. Na huo ndio mwisho wa hadithi ya 36. Mpaka wakati mwingine, asante.